Ijumaa hii tuko hapa tena, ni Tehillah Friday. Tehillah Friday, usikose.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Apostle DANIEL MUSOKWA wa New Testament Ministries. Karibu katika kipindi cha Nuru ya Uzima. Tumekuwa tukimzungumzia Mungu na attributes zake mbalimbali, na tumekuwa tukiyazungumzia vile vile haya maagano, Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa hivi nimefocus zaidi kwenye kuzungumza kuhusu kanisa la Agano Jipya. Na tumekuwa tukiangalia, wiki iliyopita tumetizama kuhusu mateso ya Mkristo au the persecution of a Christian au the persecution of a believer, mateso ya mwamini, mateso ya mwamini. Ni ukweli usiopingika kwamba tokea kanisa lilipoanza, tokea watu walipoanza kumwamini Yesu, wale ambao wamekuwa wakimwamini Yesu katika vizazi mbalimbali wamekuwa wakipitia mateso fulani ya ajabu sana kutokana na imani yao. Sio mateso yanayotokana na ujinga, labda umekorofishana na majirani, umewasema majirani wamekuja kukusuta, vitu vya namna hiyo. Sizungumzii vitu vya namna hiyo. Vitu vya namna hiyo ni kawaida ya kila mwanadamu, lakini nazungumza kuhusu mateso yale yanayotokana na mtu imani yake. Kile ulichokiamini kinafanya watu wanaanza kukupersecute au kukufuatilia maisha yako, kukutesa, kukunyima contract fulani ambazo ulikuwa upate, kukunyima haki fulani ambazo ulikuwa uzipate, lakini tu kutokana na imani. Sio kwamba umewalazimisha wampokee Yesu wako, sio kwamba umewalazimisha wafanye kitu cha namna fulani, ila tu wewe unavyoamini kuna namna fulani inaanza kukinzana na mioyo yao inavyoamini. Ni kitu fulani cha ajabu sana kwamba ukiangalia imani zingine ni lazima wao wafanye aidha vurugu fulani ili kuweza watu kuanza kuwachukia au watu kuanza kuwatazama vibaya. Na mara nyingine hata wakifanya vurugu za ajabu wanaweza wakaua na watu wakafanya chochote kile, lakini bado watu watawatetea, ulimwengu utajaribu kutafuta namna fulani ya kuexplain au kuwaelezea kwamba no, atakuwa amefanya hivyo kwa ajili ya hivi na, lakini sio hivyo kwa Ukristo. Mkristo anaweza akawa the most loving person, anaweza akawa ni mtu mwenye upendo sana, yuko pale kazini au yuko kwenye kile chuo au yuko kwenye sehemu fulani, lakini kutokana tu na ile imani yake kwamba anajiidentify na Yesu Kristo, anajitambulisha na Yesu Kristo, analiitia jina la Bwana, unakuta kunaanza polarization, watu wanaanza kwenda huku na huku. Kuna nchi fulani nilikuwa naishi ambayo unakuta kwamba watu wanaweza mkakaa sehemu kazini, kama hapa mnaongea topics mbalimbali, mtaongea kuhusu dini ile, watu watakuwa na comment tu kama kawaida. Mtaongea kuhusu dini ile nyingine, watu watakuwa comment kama kawaida. Lakini immediately mnapokuja kuanza kuongea tu kuhusu Kristo, ukitaja tu Kristo, immediately kunatokea polarization, kunatokea magroup mawili, kuna hawa aidha uko kinyume au una support. Ilikuwa haitokei hivyo na dini nyingine yoyote ile. Lakini ukizungumzia tu kuhusu Yesu, immediately kunakuwa kuna makundi mawili. Kwa sababu gani? Watu binadamu wanalitambua lile jina, subconscious wanalitambua lile jina kwamba kwa huyu ndio mmiliki, kwa huyu ndio tutajibu, kwa huyu ndio tutatoa hesabu. Kwa hiyo kwa namna fulani wanajaribu ndani yao to rebel against that name au kuasi lile jina. Na mara nyingine watu wanaoliabudu lile jina huwa wanakuwa wana nuru fulani, wana nuru fulani ambayo inasababisha kama hukumu kwenye mioyo ya watu. Kuona mtu anaishi maisha matakatifu, ile kuona kwamba kumbe inawezekana kuishi maisha matakatifu, kumbe inawezekana kuishi kwa ajili ya Mungu, kumbe inawezekana kumpendeza Mungu. Vitu vya namna hiyo vinafanya mtu anaanza kuona kwamba huyu anayenionyesha hivi, huyu Mkristo anayeishi maisha haya, huyu ndio tatizo, huyu ndio sababu mimi ninashindwa kuperform hivyo. Kwa hiyo na kuanza kumchukia yule. Mara nyingine vile vile negative forces, mapepo yaliyoko ndani ya ulimwengu yanayofanya vitu kinyume na Kristo, yanakuwa yanawachukia Wakristo kwa sababu ya ile nuru walioibeba ndani. Ni kitu fulani cha ajabu sana kuangalia. Mtu yeyote ambaye ameubeba ujumbe wa Kristo katika namna moja au nyingine, ulimwengu utamchukia.
Hakuna mtu hata mmoja aliyobeba ujumbe kamili wa Yesu Kristo ambaye ulimwengu utamkumbatia. Huyo mtu hajaweko bado. Nataka tuangalie kwenye neno la Mungu. Nataka tuangalie kwenye Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 8. Neno linasema, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili pamoja naye, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Wow. Paulo anazungumza kitu fulani cha ajabu sana. Mstari wa 9 hapa anasema, nami katika hiyo, anazungumzia Injili, nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Katika kipindi Paulo anazungumzia ni kipindi wa Kristo, waamini wa Kristo waliookoka walikuwa wanapata mateso fulani ya ajabu sana. Na Paulo akasema kwamba ona, mimi nimefungwa kama mtenda mabaya. Unakumbuka hata Yesu mwenyewe, Pilato hakutaka kumsulubisha. Akamtoa mtu ambaye anajua ni jambazi, ameua watu, amefanya, alikuwa anaitwa Barnabas. Akamtoa yule, akasema kwamba akajua huyu Yesu ameponya watu, amelisha watu, amefanya nini. Nikisema kweli kwamba kati ya Yesu na Barnabas nimwachie nani? Watu wanasema basi mwachie tu Yesu, kwa sababu huyu Barnabas tunamfahamu shughuli yake. Lakini watu wakasema hapana, mwachilie Barnabas. Pilato akashindwa kuelewa, what has this guy done? Amefanya nini huyu? Mpaka akafika mahali akasema mtu huyu hajatenda kosa lolote linalopasa kufa. Mpaka ikambidi yeye, pamoja na kwamba sio mwamini wa Kiyahudi, ikambidi anawe mikono kuonyesha kwamba mimi sina hatia kwa maisha ya huyu mtu, ni nyie ndio wenye hatia na maisha ya huyu mtu. Lakini wakasema aachiliwe Barnabas, msulubishe huyo, damu yake na iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu. Umeona, walikuwa wanamkataa Kristo kwa sababu walikuwa wanakikataa kitu kabeba, kitu ambacho amebeba ndani yake. Ndio kile Yesu walivyotaka kumpiga mawe, kuna sehemu akauliza, nimefanya mengi mazuri katikati yenu, ni kwa ajili ya yapi kati ya haya mnataka kuniua? Wakamwambia, hatukuui kwa ajili ya hayo, ila wewe ukiwa mwanadamu umesema kuwa ni mwana wa Mungu, kwa hilo tunataka kukuua. Kumbe walikuwa hawataki kumuua kwa miujiza, kwa mikate waliokula, kwa samaki waliokula, sijui kwa nini walikuwa hawataki kumuua kwa hiyo, ila kwa ukiri aliyoukiri. You see, wewe kama Mkristo unakiri nini? Ni nini unachosema? Anazungumza kwenye mstari wa 11, anasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Wakristo wengi sana tunataka kufanikishwa na Mungu, atupatie magari mazuri, atupatie magari makubwa, atupatie vitu fulani, lakini hawa angalia kina Paulo anasema tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Yaani sisi wakati tunatamani magari, tunatamani kupelekwa Marekani, tunatamani kupelekwa Australia, wenzetu walikuwa wanatamani kufa pamoja naye ili waishi pamoja naye. Tizama kitu cha namna hiyo. Ona mentality yao ilivyokuwa tofauti na ya kwetu. Wanataka kufa pamoja na Bwana. Anasema tukivumilia, tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Tukimkana yeye, naye atatukana sisi. Umeona? Ni kitu fulani cha ajabu, mentality ambayo walikuwa nayo wenzetu, ile mindset ambayo walikuwa nayo wenzetu kuhusu Kristo na kuhusu kazi ya Bwana. Ukiangalia kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 8, sura ya 8 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sitaisoma, kama utaandika utaandika tu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anazungumzia kuhusu mateso yaliyokuwa yametokea kule Yerusalemu ambayo yalikuwa yanaendeshwa na Sauli kabla hajawa Paulo. Mateso yale yalivyokuwa ni makubwa. Mstari ule wa mwisho pale kwa Biblia ya Kiingereza inasema, then indeed the ones who had been scattered passed through preaching the gospel. Kwa Biblia ya Kiingereza hiyo. Ya Kiswahili inasema wale waliotawanywa kutokana na mateso hayo wakapita huku na huku wakawa wanaihubiri Injili. Mungu aliwaletea Roho Mtakatifu wakiwa wako Yerusalemu, wamepata ujazo wa Roho Mtakatifu. Baada ya kupata ujazo wa Roho Mtakatifu wakawa wamekaa tu pale Yerusalemu, wana enjoy tu, wanafurahiana, wanafurahia zile speaking in tongues.
Kunena kwa lugha, zile karama mpya za Roho Mtakatifu. Mungu akasema, hawa wametulia tu hapa, wanaona raha, ngoja niinue kijana. Ndio maana Paulo alianza kumtumikia Mungu kabla hajaanza kumtumikia Mungu. Ngoja nimuinue Sauli. Sauli akaja akapitisha fimbo, akapitisha mijeledi, akapitisha jela, akapitisha kifo cha kutosha. Kanisa likatawanyika, likatawanyika huku na kule. Kumbe Mungu ndicho alichotaka. Walivyotawanyika kutokana na mateso yale, kote walipokwenda wakawa wanaihubiri Injili. Kote walipokwenda wakawa wanaihubiri Injili ya Kristo. Kwenye Wagalatia sura ya 4 hapa, hii nitaisoma. Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa 28 na wa 29. Biblia inasema, basi ndugu zangu, kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Anazungumzia kile kipindi cha watoto hawa wawili, Isaka na Ishmaeli. Anasema sisi tulio wa imani, sisi tuliompokea Kristo kwa imani tunafananishwa na Isaka. Anasema lakini kipindi kile, kwa wale wanaokumbuka hii hadithi kwenye kitabu cha Mwanzo, kwamba Ishmaeli alikuwa anamtesa, alikuwa anamchokoza Isaka. Anazungumza hapa, anasema kama ilivyo sasa hivi kwamba yule aliyezaliwa kwa mwili atamtesa yule aliyezaliwa kwa roho. Hiki ni kitu cha muhimu sana kuelewa hili fumbo analozungumzia. Anazungumzia kanisa na anazungumzia Torati. Kumbuka Torati, anasema Torati ni ya mwili. Torati ni ya kimwili na inakuja kuuadibisha mwili na hufanya kazi kwa namna ya mwili, lakini anasema kwamba roho huuisha. Paulo anawaambia Wakorintho kwamba roho huuisha, lakini andiko huua. Anavifananisha hivi viwili kwamba roho ni hawa waliopokea Kristo kwa njia ya imani, mwili ni hawa waliopokea Torati, wanaoenenda kwa kitu kinachoadibisha mwili kwa nje. Kwa hiyo anazungumza kwamba kama ilivyokuwa kipindi kile kwamba yule aliyozaliwa kimwili akaanza kumtesa yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na kipindi hiki cha kwetu sisi, kwamba wale waliozaliwa kwa mwili, waliozaliwa kwa tohara za kibinadamu, waliozaliwa kwa malimbuko, waliozaliwa kwa sheria zile za nje, lazima watawatesa, lazima watawapersecute wale waliozaliwa kwa roho. Ngoja nikwambie kitu fulani cha ajabu. Kanisa lipo katika namna mbili. Kanisa liko katika mbegu mbili. Wapo watu wanaojiita kanisa ambao wao wameiamini neema ya Yesu Kristo, wameamini wokovu kwa njia ya imani na wameipokea. Wako watu wanaojiita kanisa ambao hawajaliamini hilo, wanaamini kwamba alichokuja kufanya Kristo hakikujitosheleza, inabidi asaidiwe na kile alichokileta Musa kikawekwa wakfu kwa damu za ng'ombe, kwamba damu ya mwana kondoo wa Mungu peke yake haitoshi. Kuna vitu Musa alivileta vilivyowekwa wakfu kwa damu za ng'ombe, vile na vyenyewe vinahitajika sasa hivi. Kwa hiyo wanachanganya damu ya mwana kondoo wa Mungu na damu ya ng'ombe. Sasa hapa katika ulimwengu tunaokwenda sasa hivi, wale walio wengi ndio wale wanaoamini katika damu za ng'ombe, sio wanaoamini katika damu ya mwana kondoo wa Mungu. Mimi sitaiweka hiyo kwamba no, kila mmoja na imani yake. Hakuna kila mmoja na imani yake. Biblia inasema tuna ubatizo mmoja, roho moja, imani moja. Hakuna kila mmoja na imani yake. Imani ni imani. Kama umejiita Mkristo unatakiwa kuamini namna fulani. Kama umejiita Mkristo unatakiwa kuamini namna fulani. Huwezi ukajiita Mkristo halafu ukawa Myahudi at the same time. Watu waliomfuata Musa hawakuwa Wakristo, walikuwa Wayahudi. They were Jews. Uyahudi sio kabila, sio taifa. Uyahudi ni dini, taifa lilikuwa ni Israeli. Taifa ni Israeli. Lakini Uyahudi ni dini. Kwa wale wanaomfuata Musa ni Wayahudi. Na hata wale Wakristo wanaosema naweza nikachanganya vya Yesu na vya Musa nikatengeneza dini ya Kikristo, haiwezekani. Yesu alisema uwe baridi au uwe moto. Ukiwa vuguvugu maana yake umechanganya baridi na moto, mimi nitakutapika utoke kinywani mwangu. Maana yake nini? Alikuwa anazungumzia maagano haya mawili. Hata anapozungumzia ile njia nyembamba na njia pana, anazungumzia maagano haya mawili. Hata anapozungumzia kiriba cha zamani na kiriba kikuukuu, anazungumzia maagano haya mawili. Yesu hajawahi kuzungumza nje ya maagano hayo mawili.
Watu wanasema oh, ile njia pana anazungumzia wenye dhambi. Please, kule nje hata njia haiko. Yaani kule nje hata njia haiko. Njia pana alikuwa anazungumzia Torati, njia nyembamba alikuwa anazungumzia njia ya Kristo. It is by one man, Christ. It is that small by one man. Ni ndogo kiasi hicho kwa mtu mmoja. Sasa watu wanadhani kwamba wanaweza wakachanganya alafu bado ukawa ni Ukristo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na kwa sababu hao ndio wamekuja wakatengeneza mifumo tunayoiona leo. Kanisa la zamani watu walikuwa wanajifunza kutoka kwenye miguu ya mitume. Walikuwa wanajifunza kutoka kwenye miguu ya mitume, walikuwa wanajifunza kutoka kwenye miguu ya manabii. Wanakaa pale, wanaangalia kazi ya Mungu inayofanya. Walikuwa ni watu wenye kukimbizwa kwenye mapango, wenye kukimbizwa kutoka taifa moja kwenda jingine, kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Walikuwa hawana muda wa kukaa miaka 4 Bible school, wanafungua madaftari na kupewa mitihani ya kwenye makaratasi. Walikuwa hawana muda wa kukaa kwenye chuo cha Biblia na kuanza kujifunza homiletics, exegesis na vitu vya namna hiyo. Walikuwa hawana, walikuwa wanajifunza Kristo, wanajifunza Roho wa Mungu in practice, katika utendaji. Wanajifunza kufanya katika utendaji. Na katika kujifunza huko ndio watu wakawa kina Stefano wanalelewa, wanajua, kina Tito wanajua, kina Timoteo wanajua, wanauona ule utendakazi wa Mungu unapofanya kazi. Na wanaingia moja kwa moja katika shamba la Mungu. Sasa hivi katika Middle Ages pale watu wa ulimwengu huu wakagundua namna zao za elimu, wakaanza kutengeneza elimu zao. Elimu ndogo kabisa wanampatia mtu certificate, inayofuatia baada ya hapo wanampatia mtu diploma. Na haya maneno yote kwa sina muda wa kuyafunua hapa, lakini yote yana maana. Ukienda kuangalia ile true meaning na origin ya neno diploma, bachelor's, masters, si ndio? PhD, Doctor of Philosophy. Ile philosophy ni nini? Philosophia, the love of knowledge, the love of wisdom, love of wisdom. Vyote hivi vina maana yake. Kwa hiyo kukawa kuna mtu anapewa certificate tu wa chini, anakuja anapewa diploma, anakuja mtu anapata degree, mwenye degree fulani, huyu ni mtu mwenye degree fulani of understanding katika field fulani of discipline. Halafu mwingine anakuja master, mwingine anakuja ndio philosophia, yule the love of wisdom. Na utagundua kwamba hivi ni vyeo ambavyo hata kwenye Freemasonry vipo, kwenye Rosicrucians, kwenye hao wengine secret societies, ni vitu hivi hivi. Sasa unakuja kwamba hivi vina punctuate elimu ya kibinadamu. Kanisa, kwa sababu kuna sehemu fulani wakawa wamepoteza relevance kutokana na kujaribu kuingiza modernity, kuingiza ukisasa ndani ya kanisa. Wakasema na sisi tutaheshimiwa vipi? Basi na sisi tuchukue mfumo huo wa duniani. Mtu anaanza anapewa certificate ya Bible knowledge, anaanza anapewa diploma ya Bible knowledge, anakuja anapewa degree ya Bible knowledge, anakuwa master, anakuwa na PhD in divinity. Ngoja niwaambie, mwanadamu anawezaje kuwa na PhD in divinity? PhD maana yake nini? PhD maana yake ile PhD mtu unatengeneza thesis, theory yako kuhusu ile field of discipline, kitu fulani unachotaka kukielewa. Unatengeneza ile theory yako, halafu baadaye inakuwa inapitishwa kwa peers, kwa watu wenye elimu inayofanana na hiyo, wanaikagua ile elimu yako. Halafu kuna siku unakwenda kukalishwa mbele yao, kama mimi nilivyokaa mbele ya hii kamera, unakuja kufanya kitu wanaita defense. You defend your thesis, unakuja kudefend elimu yako. Na ile inamaanisha nini? Kwamba kwa Kiingereza nasema hivi, I know all there is to be known about this field of discipline. I know all there is to be known about this field of discipline. Ninayafahamu yote inayotakiwa binadamu kufahamu kuhusu somo hili hapa hili. Ndio unapewa PhD kwamba huyu mtu ameweza kuidefend thesis yake successfully. Unakuta watu wanaandika paper kuhusu Mungu, halafu anakuja anakaa mbele ya wenye vipara wengine wenye PhD za divinity kama yeye kuja kudefend. Maana yake kwamba ninayajua yote yanayotakiwa kujua kuhusu hii field ya divinity. Are you sure? Kama mwanadamu unasema unayajua yote kuhusu Mungu mpaka uweze kupata PhD ya divinity, mwanadamu anayeyajua yote kuhusu Mungu yeye mwenyewe anastahili kuabudiwa, kwa sababu huyo mtu ni omniscient, ni all knowing, anafahamu yote katika field ya divinity. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kanisa likaadopt upuuzi wa namna hii, tukaanza kujenga hivyo vyuo, tukaanza kufundisha Yesu kwenye madarasa, kwenye ubao, kama kufundisha vitu vya kawaida. Watu wanatoka pale na vyeti wakidhani kwamba wameelimika kuhusu Mungu, kumbe ndio wamefanywa kuwa wapumbavu kuhusu kuliko mtu mwingine na kuonewa huruma kuliko mtu mwingine yoyote yule. Paulo anasema tunazungumza mambo ya rohoni kwa mtu wa rohoni, mtu asiye na huyo roho hayaelewi, kwa sababu kwake huyo ni upumbavu hayo mambo.
Halafu Paulo anasema Mungu ameamua kuwaokoa wanadamu kwa upumbavu wa kile kinachohubiriwa. Mungu ameamua kuwaokoa watu kwa upuuzi wa kile kinachohubiriwa. Sasa upuuzi gani unaweza ukafundishwa Bible school? Kweli Bible school unakwenda kufundishwa upuuzi? Kwamba huu ndio upuuzi ambao Mungu ameamua kuutumia kuwaokoa watu. Kule mnakwenda kujifunza hekima za binadamu, na ndiko kule mnakopishana na Mungu. Mtu anakuwa na wito, anapelekwa Bible school, akitoka wito umekufa. Amekuwa tu ni mchungaji mstaarabu ambaye yuko tayari kuelezea matakwa ya dhehebu lake, kwa sababu Kristo amemwacha Yerusalemu, amebakia na dhehebu lake. Nakumbuka mtumishi wa Mungu fulani alikuwa anaitwa Moses Kulola, aliwahi kutoa mfano fulani kuhusu mtu amebeba mtoto mgongoni. Mama amekwenda amebeba mtoto mgongoni kwenye mbeleko, amekwenda kuchota maji mtoni. Ile ameinama hivi mbeleko akufunga vizuri, mtoto akadondoka kutoka kwenye mbeleko akatumbukia kwenye maji, akabakia mama amejifunga mbeleko. Kwake yeye alikuwa anaelezea kwamba tumembeba Yesu kwa mbeleko za dini, tumekwenda naye mtoni, mtoto Yesu amedondoka ametumbukia mtoni, tumebakiwa na mbeleko yetu. Akasema mbeleko ni dini yako. Sasa mbeleko ni dini yako, mbeleko ni chuo cha Biblia ulichosoma. Kwa kweli mimi ninawaambia kabisa wachungaji na maaskofu ambao mmesoma chuo cha Biblia, hebu anzeni kumtafuta na Mungu. Elimu ya Biblia mliipata, lakini ni elimu feki, haiishi. Elimu ambayo haiokoi mioyo ya watu na kuelekeza kwa Kristo sio elimu sahihi. Elimu inayowaelekeza watu kwenye dhehebu lako ni elimu wrong. Elimu inayoelekeza watu kwenye jina lako wewe mtumishi ni elimu wrong. Jina lako halitakiwi kuwepo, jina la Kristo linatakiwa liwepo. Jina la dhehebu lako halitakiwi kuwepo, imebakia jina la Kristo peke yake. Majina ya wachungaji wetu na mababa wa kiroho yamekufa, amebakia Kristo peke yake anatukuzwa. Pale wa Kristo tutakapoweza kumhubiri Kristo na sio dini zetu, ndipo ulimwengu utakapoweza kugeuka na kusikia. Lakini sasa hivi kila wakisikia wanasikia kanisa A lina bifu na kanisa C, kanisa C lina bifu na kanisa G, kanisa G lina bifu na kanisa lile, kila mmoja akimhujumu mwenzie ili aweze kuonekana yeye ni mwenye haki, na wote kwa pamoja mnaonekana wapumbavu katika ufalme wa Mungu. Anatakiwa abakie Kristo peke yake, ahubiriwe Kristo peke yake, jina lake litukuzwe peke yake. Kinachokwenda kutokea ni kwamba makanisa haya ambayo tunaita mainstream churches, ambayo msingi wake umejengwa katika Torati ya Musa, makanisa haya yanakwenda kuyatesa na kuyapersecute makanisa yanayoongozwa na Roho, na hii inakwenda kutokea dunia nzima, hakuna nchi itakuwa exempt. Hiki ninachowaambia ni kitu ambacho kinakwenda kutokea Marekani, Uingereza, China, Ufaransa, Rwanda, South Africa, India, Tanzania, Kenya na kila sehemu. Kunakwenda kuwa na mbegu mbili ambazo zinakwenda kupambana hapa duniani, na mbegu moja ina influence kuliko nyingine. Huu upande wa Torati na huu upande ambao umejengwa kwenye misingi ya Torati ni upande vile vile ambako government au sheria sheria za maserikali yote ya dunia upo. Watayaheshimu kwa sababu haya yanaonekana ni makanisa makubwa yenye taratibu zile za kihekima, wana wale maaskofu, wana manini, wana mabaraza makubwa, wana big facilities, wanafahamika, wanatoa mamisaada ya kifedha ulimwenguni ya mabilioni na mabilioni, wana sijui nani mabalozi na vitu vya namna hiyo, wana vitu vikubwa, wanaheshimika na serikali. Lakini hawa wengine wanaonekana, hawa jamani, hawa wanaosalia shuleni, hawa wenye vikanisa vidogo vidogo, hawa nini. Na nitakuwa mkweli, haya makanisa ya Kipentekoste mengine ambayo yameanzishwa, Mungu inabidi ayasaidie sana katika namna kama hii, kwa sababu wameibuka manabii wengi wa uongo, wameibuka mamitume wengi, maaposo wengi wa uongo kabisa, wamefanya vitu vya ajabu. Wengine wamewalisha watu sumu kwa kuprove maandiko kwamba mtakunywa vitu vya kufisha havitawadhuru. Wengine wamewalisha majani vitu nje, wengine wamewafanyisha vitu vya ajabu watu mpaka serikali zimeshtuka, hawa ni watu wa namna gani? Hizi ni dini za namna gani? Baadhi ya serikali wameanza wanazifunga yale madhehebu, haya madhehebu yote. Sasa bila kuchunguza vizuri, wanayakumba hata madhehebu ambayo yanahubiri kweli ya Kristo, kwamba katika hao manabii wa uongo wako manabii wa kweli, katika hao mnaowaita mitume wa uongo wako mitume wa kweli wenye hofu ya Mungu, wanaomwogopa Mungu. Serikali imejua hawa wote wanaoitwa mitume ni feki, funga. Hawa wote wanaoita manabii ni feki, funga. Kumbe sio.
Kumbe wengine wanaihubiri injili ya Mungu iletayo wokovu, inayoweza kuwasaidia watu walioko kwenye taifa la kwenu, inayoweza kufanya kazi, lakini kwa sababu hawa walikuwepo toka muda mrefu na wamejipenyeza, wameingiza mpaka kwenye systems za government kwenye mataifa mbalimbali. Ukiangalia Uingereza, ukiangalia Marekani, ukiangalia Ufaransa, ukiangalia wapi, watu walioko kwenye haya makanisa mainstream ndio wameingia mpaka kwenye government. Wako kwenye vyombo vya usalama, wako kwenye vyombo vya uchunguzi, wako kwenye vyombo vya polisi, wamepenya mpaka wamefika kule juu na dini zao, lakini ndani ya vyombo vya serikali. Kwa hiyo inawapa advantage ya kuweza kupenya na kuweza kuwa destroy na kuweza kuharibu wale watumishi wa makanisa ambayo bado hawajapenya kuingia kwenye vyombo hivyo au kwenye systems hizo, bila kuchunguza na kumlingana Mungu kwamba ni kweli hawa wote ni feki au wapo na wa Mungu. Kutokana na bias tulizonazo sisi za kidini, tusije tukawafungia na watu ambao ni Mungu amewaleta, sema bado wamekuja katika wakati ambao ni kama wamewahi kabla ya wakati wao, kanisa halijawatambua bado. Kama Yesu alivyokuja, walishindwa kutambua kama ndio hivyo, Masihi ndio huyo mliyekuwa mnamsubiri, ndio huyo kashazaliwa. Walishindwa kutambua, wakamkamata, wakamsulubisha. Baadaye ndio wengine wanasema oops, yawezekana. Nakumbuka yule kwenye Biblia, yule mkuu wa kikosi cha maaskari wa Kirumi waliokwenda kumsulubisha Yesu. Baada ya kuwa amemsulubisha Yesu, baada ya kuona lile tetemeko, baada ya kuona mawe yanapasuka, baada ya kuona giza nene limetanda na ni mchana saa 6 kweupe, akasema hakika mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hebu angalia mtu, isije ikakukuta hiyo. Usije ukaja kumfanyia kitu kibaya mtumishi wa Mungu, halafu baada ya kuwa mmemfunga na Mungu amewaachia, baada ya kuwa mmemuua na Mungu amewaachia, mkaja kugundua kwamba hakika mtu yule yawezekana alikuwa ni mwana wa Mungu. Nirudi kwenye somo langu. Kwa hiyo makanisa ya namna hiyo yatainuka. Wale waliozaliwa kwa mwili watakuja kuanza kuwatesa hawa waliozaliwa kwa roho. Ndio kile kipindi cha kusalitiana. Biblia inasema kwamba kipindi hicho, Yesu anasema kwamba itafika kipindi wale watakaowafisha, wale watakaowaua wataona ni kana kwamba wanamtolea Mungu ibada. Umeona? Ina maana anazungumzia nini? Anazungumzia kwamba kuna kipindi kumbe kinakuja ambacho watu watawaua, na wale watakaowaua wataona kana kwamba wanamtolea Mungu ibada. Wao. Ina maana hawa watu kumbe wanaoua ni waabudu Mungu, wanamwabudu huyu huyu Yehova. Ndio maana wakikuua wataona kana kwamba wamemsaidia Mungu kufanya ibada, kwamba yule apostle fulani bwana, yule anachafua kanisa, anahubiri mambo haya. Kumbe nyinyi ndio ambao hamjaelewa. Mnafanya mipango, mtu wa Mungu anakamatwa anawekwa ndani. Mnafanya mipango, mtu mnamsingizia kesi, mtu wa Mungu anakamatwa anawekwa ndani, mwingine anauawa. Umeona? Kwa sababu mmeshindwa kumuelewa. Halafu ndani mnaona kana kwamba mmemsaidia Mungu. Jamani, Mungu hasaidiki kwa watu kufungwa jela. Hata anyanyuke mtu hapa aanze kumtukana Yesu wangu, sitakiwi kwenda kumshtaki akafungwe jela. Mimi kazi yangu ni kumpenda na kazi yangu ni kumwombea Mungu ambadilishe. Hao wa duniani huko wanaoibiana, acha wafungane, acha wafanye hivyo, lakini siwezi kumfunga mtu kwa sababu amemtukana Mungu wangu. Sio kilichoitiwa. Kwa hiyo makanisa yataingia kwenye kutesana, kwenye kusingiziana. Ndiyo neno kusalitiana linapokuja pale. Yesu alisema kwamba siku za mwisho watu watasalitiana. Unajua, anayekusaliti, mimi mtu aliyeko kule nje ambaye hanifahamu hawezi kunisaliti. Anayenisaliti lazima awe ni mtu tumemega mkate pamoja. Lazima awe ni mtu wa familia yangu. Lazima awe ni mtu tunafahamiana. Lazima awe ni mtu wa kanisa langu. Huyo ndio anaweza kunisaliti. Tumeambiwa kwamba siku za mwisho watu watasalitiana. Wako watu watanyanyua simu. Polisi, mumkamate mchungaji fulani, kanisa lake wanapiga makelele. Kumbe tu ni nia huduma ya mwenzake ifungwe. Polisi, mumkamate mtumishi fulani, ana mali ya wizi. Watamkamata, watamtia msukosuko. Watu ataibika pale mtaani, watu watamuona labda sio mtumishi. Ule msukosuko tu unatosha kumharibia mtu huduma mpaka ije igundulike kwamba huyu mtu hana kosa. Muda umeshapita, watu wameshaamini kwamba mtumishi amekamatwa na bangi, kumbe hamna kitu. Umeona? Kuna vitu ambavyo vitu inakwenda ninavyozungumza katika lugha ya kinabii, lakini hivi ninavyozungumza kama Mungu aishivyo, mnakwenda kuviona vikitokea. Kwa sababu gani? Ya wivu ulioko katika mioyo ya watumishi. Kwa sababu gani? Ya uchungu ulioko katika mioyo ya watu. Kwa hiyo wale waliozaliwa katika mwili wanakwenda kulitesa sana kanisa ambalo limezaliwa katika roho. Kwenye Warumi sura ya 8 pale Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 18, Paulo anasema kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama ule utukufu utakaofunuliwa kwetu. Nayahesabu mateso ya kipindi hiki cha sasa kuwa si kitu ukifananisha na ule utukufu utakaokuja kufunuliwa kwetu. Hayo ndiyo maneno ya Paulo. Anazungumza kitu ambacho kwa Waswahili wangesema ni kitu konki sana. Anazungumza kitu ambacho ni very strong, very powerful, chenye nguvu mno. Anasema mateso ya huu wakati wa sasa siyafananishi na ule utukufu utakaokuja. Maana yake nini? Maana yake kwamba iko guaranteed kwamba Mkristo utateswa. Amen. Yule Mkristo wa kweli iko guaranteed kabisa. Yaani kwamba ninakuhakikishia utateswa. Mateso ya Mkristo yapo. Paulo amemwambia hata Timotheo hiyo. Anasema lakini hayafanani na ule utukufu unaokuja mbele. Biblia inasema Yesu kwa ile furaha iliyowekwa mbele yake aliuvumilia msalaba, akaidharau aibu yake. Lakini kilichompa nguvu Yesu ni nini? Utukufu uliowekwa mbele, furaha iliyowekwa mbele. Akasema hiki kifo ni cha masaa machache. Wananisulubisha ndio, but it's just for a few hours. Nitateseka kwa masaa machache, lakini iko asubuhi njema ambayo nitafurahia kile ambacho nimekifanya, ambayo nitafurahia ule utii ambao nimempa baba yangu. Kwa utukufu uliowekwa mbele yake akavumilia. Ukiangalia kwenye Petro wa kwanza sura ya 4, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4, sura ile ya 4 mstari wa 12, Petro anasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mkafurahi kwa shangwe. Wapenzi, msione kuwa ni kitu cha ajabu msiba ule ulio kati yenu unaowapata kama moto kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Biblia ya Kiingereza inasema, beloved, do not be astonished at the fiery trial which is to try you, as though a strange thing is happening to you, but rejoice according as you are partakers of Christ's suffering, so that when his glory shall be revealed, you may be glad also with exceeding joy. Wow. Partakers of Christ's suffering. Partakers of Christ's suffering. Washiriki wa mateso ya Kristo. Anasema msishangae ule msiba unaowapata kama moto. Msiba unaowapata kama moto. Biblia ya Kiingereza inasema fiery trial. Biblia ile ya Kiingereza imetoa hilo neno fiery trial kwenye ile neno original la Kiyunani, pyrosis. Pyrosis is purification by means of fire. Kukisafisha kitu kwa namna ya moto ndio pyrosis. Kwa Kigiriki neno pur, P U R, neno moto. Pyrosis. Tunaona hata wale waliosoma chemistry kuna ile namna ya kukisafisha chuma kwa namna ya umeme wanaita electrolysis. Kusafisha kitu fulani kwa namna ya moto inaitwa pyrosis. It is the same process but different. Hii ni application of heat until something becomes pure. Moto unawekwa mkali mpaka kitu kinakuwa pure. Kuna mhubiri fulani alikwenda kwa silversmith, kwa hawa watu ambao ndio kama kwenye maduka ya jewelry, hivi vitu vya thamani, kumuuliza huwa unatengenezaje silver? Unatengenezaje hii silver mpaka inakuwa inang'aa hivi? Maana yake inavyokuja yale madini ya silver wala hayang'ai, linakuwa kitu kama aluminium fulani hivi. Unatengenezaje mpaka inakuwa inang'aa hivi? Akasema mbona hiyo ni rahisi sana. Akasema ninaiweka kwenye moto mkali sana. Ikitoka ninaigonga gonga ile material ya juu inaitwa dross. Ule kama vumbi la juu linakuwa linadondoka, ina crack inadondoka. Alafu akasema ninaitumbukiza tena kwenye oven ya moto. Alafu ninaitoa tena ninaigonga. Ninaigonga ile dross inavunjika vunjika inatoka. Sasa naitumbukiza tena kwenye moto.
Akasema kwa hiyo mara ngapi? Akasema I repeat the process so many times. Akasema sasa utajueje when the silver is ready? Hii silver itakapokuwa iko tayari, utajueje iko tayari? Yule silversmith akatabasamu. Akasema it's ready when I can see myself in it. Kwamba inakuwa iko tayari pale ambapo nikiitizama hivi najiona. Ndivyo Mungu alivyo. Process, purification by fire. Anakuweka kwenye oven la moto. Ukitolewa unapigwa nyundo. Anakuweka kwenye oven mpaka akikutizama hivi anajiona mwenyewe. Yaani kwamba akikutizama hivi kwamba ndani ya ndani ninajiona mimi Mungu. Ninauona wito wangu. Ninauona utakatifu wangu. Ninakuona kusamehe kwangu. Ninaona rehema yangu. Ninaiona ndani ya huyu mtu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huyu anasema kwamba msishangae mateso yale yanayopata kama moto. Yamekuja to try you, to try, kuwajaribu mmefikia viwango. Majaribu yanakuja tu kucheki mmefikia viwango fulani. Ni majaribu yanayokuja. Anaiko katika namna kama hiyo. And kwa hizi these fiery trials will come. Ibilisi atakuja. Watoto wa Ibilisi watakuja. Wataleta majaribu ya ajabu. Anasema majaribu hayana budi kuja, lakini ole wake hayaletaye. Kwa majaribu hayana budi kuja, yatakuja, hayana budi kuja. Yameamriwa kuja. Lakini kumbe Mungu anayaruhusu yaje. Anayaruhusu ili yaweze kumdevelop mwanae, yaweze kumtengeneza mtoto. Mungu anaruhusu, anaona jaribu linakuja. Hata angalia Yesu. Ameona Petro ameomba shetani ameomba ruhusa kwenda kumpepeta Petro kama ngano. Akaja akalikisha information kwa Petro. Shetani ameomba kukupepeta kama ngano. Hakusema lakini nimemzuia asije, nimemzuia asije kukamata. No, akasema lakini nimeiombea imani yako. Wewe sijakuombea. Nimeiombea imani yako kwamba akija isifeli. Kwamba nini? Shetani anachokuja kufanya ni kuijaribu imani yako Petro, lakini ni kazi yake. Kwa hiyo nimekuombea kwamba akija imani yako isitetereke, imani yako isifeli. Ndio vitu vya namna hiyo. Anakuja Petro akaja akapepetwa, akajaribiwa imani yake. Alijaribiwa mpaka akafika mahali akamkana Yesu kwamba huyo mimi simjui. Lakini Yesu akamwambia Petro, utakaporejeshwa, uwatunze ndugu zako, uwaangalie ndugu zako. Si kama umenielewa? Anazungumzia hivyo. Sasa kwa Petro, shetani hakukatazwa kuja kumpepeta Petro. Hakukatazwa kuja kumjaribu Petro, hakukatazwa kabisa. Lakini alivyokuja Petro akaambiwa imani yako nimeiombea isitetereke atakavyokuja shetani. Ndugu yangu, tunaye mwombezi hata leo. Shetani yuko guaranteed kuja. Anayekwambia kwamba shetani ukijaribiwa, ukiona shetani anakujaribu, sijui ujue unabidi ufanyiwe deliverance, kuna kitu hakijakaa sawa, wanawadanganya. Deliverance sio kwa ajili ya wanaojaribiwa na shetani. Wanaojaribiwa na shetani, deliverance yao ni moja tu, neno la Mungu. Shetani akija kumwambia imeandikwa, pamoja na kwamba mshahara wangu umechelewa, pamoja na kwamba nina deni, imeandikwa, hata nipungukia kabisa, hata niacha kabisa. Shetani tunampinga kwa neno, kwa sababu ameletwa kuja kujaribu. Amen. Lakini anasema msishangae. Kuna Wakristo wanashangaa kwamba jamani, ng'ombe wangu amekufa, halafu sijui nini, mradi wangu umeshindwa kuendelea, kitu fulani kimetokea. Watu wanaanza kuambiwa kwamba oh, unatafutwa na pepo mufilis. Kuna shetani mufilis. Oh, umewekewa chuma ulete. Oh, sijui njoo tukuombee, mtumishi aje afanye nini sijui kwenye duka lako. Nini na nini. Halafu hicho atakachokuja kufanya mtumishi, hebu sindikiza na sadaka fulani ya nguvu ili ule ukombozi ukamilike, kwa sababu Mungu watakwambia bla bla bla, madhabahu bla bla bla, sadaka bla bla bla, Mungu bla bla bla. Watakwambia bla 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 kibao, vitu vingi, lakini mle ndani na neno sadaka halitakosekana. Umeona? Watakwambia vitu vya namna hiyo. Kumbe sometimes you don't need deliverance, you need perseverance. Bless God. Mara nyingine huhitaji kufanyiwa ukombozi, unahitaji kuwa na subira. Unahitaji kumwamini Mungu, unahitaji kuliamini neno lake. Unahitaji kusubiri. Ndio maana kwenye tunda la Roho alivyotuletea karama ya Roho Mtakatifu, akatupatia kitu kinaitwa tunda la Roho. Mojawapo ya karama za Roho Mtakatifu ni patience. Patience, subira. Kwa nini Mungu anavyotoka huko, utatoka huko mbinguni, unakuja wanadamu, unawapatia Roho wako Mtakatifu, na yule Roho Mtakatifu anakuja na zawadi, anakuja na karama. Kwa nini uniletee subira? Kwa nini neno lako tu lisiwe kwamba nikisema Baba ninaomba biskuti, ghafla biskuti imetokea?
Kwa nini nihitaji kusubiri? Kwa nini ninahitaji ile principle ya seed, time and harvest? Kwa nini ninahitaji ile kanuni ya mbegu kupandwa, muda kupita na kuvuna? Kwa nini imani inahitaji muda? Kwa nini imani ina component ya time? Kwa nini imani ina element ya time? Kwa nini imani ina kitu cha muda kiko pale? Lakini sisi tuwe so impatient. Mtu akikosa kitu fulani ni anahitaji deliverance, anahitaji kufanyiwa hivi na vile. Halafu mnaishia kupigwa hela, mnakuja kulalamika baada ya miaka kwamba bado tatizo lako liko pale pale. Kumbe vitu vingine vinakuja ni kawaida ya wanadamu kuvipata. Vinahitaji tu uvumilivu. Vinahitaji tu kumlingana Mungu, kumuomba Mungu, kumwambia Mungu katika hili nitasubiri nione. Kusema kama Habakuki anaposema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitaangalia ili nione na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Lakini alianza kwa kusema nitasimama katika zamu yangu, nitaangalia ili nione. Simama katika zamu yako. Kwa hiyo Petro anasema kwamba msishangae mateso mnayoyapata kwa ajili ya jina. Ukiendelea ule mstari wa 14 anasema mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anakaa kwenu. Wow. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Kumbe Roho wa utukufu na Roho wa Mungu anapokukalia, mara nyingine lazima ulaumiwe, mara nyingine lazima uteswe. Unakuta kuna mtu fulani watu wanamchukia tu, lakini hawaelezi sababu kwa nini wanamchukia. Ninamshukuru Mungu, mimi nimepata chance ya mtu, sio mtu mmoja na wala sio mara moja wala sio mara mbili, anakuja nyumbani anasema tu kwamba yani mtumishi, ninaomba tu unisamee, yani nimejikuta tu ninakuchukia, sijui ni kwa nini. Yeye mwenyewe anasema ni kama ingekuwa ni swala la kiimani, labda tumetofautiana doctrine, labda, lakini mbona nina watu ninawaheshimu, ni Waislamu, ninawaheshimu wengine ni Wahindu, ninawaheshimu ni watu fulani. Kwa nini wewe tunamuita jina la Yesu pamoja? Why do I hate you so much? Mimi hicho kitu kimenipata nyumbani, sebleni kwangu. Watu wanakuomba msamaha, hajui kwa nini anakuchukia. Mpaka unamuonea huruma kwamba hakutambua giza linaloishi ndani yake. Na giza mara nyingine jamani, sio tu kwamba mtu hajaokoka, hata wanaosema wameokoka, mradi Musa, vitu vya Musa bado viko operational ndani yako, upo gizani. Wakorinto iko wazi, popote pale lisomwapo Agano la Kale, upofu utaji huwakalia. Akasema, ninarudia tena, popote pale watu, na unakuwa haujaondolewa kwao bado. Kwa hiyo mtu anajikuta wanachuki na wewe na watapita huku na huku. Mojawapo ya vitu ambavyo ninamshukuru Mungu kwa ajili yao, mimi ninapenda kujitolea mfano mwenyewe. Mungu amenipa watu waaminifu sana katika ministry, katika huduma, katika kumtumikia Mungu pamoja. Kwa ajili ya hao ninamshukuru Mungu sana. Lakini nina upande tena mwingine wa pili ya watu waaminifu mno kwenye kuzunguka huku na huku kana kwamba ni ajira, kwenye kumchafua mtumishi Dani, kwenye kuongea negative kuhusu yeye, kwenye kuongea vitu vyote ambavyo ni vya kipinzani kuhusu yeye, na wanafanya kiuaminifu, ni as if mtu anapata allowance kwenye kuifanya hiyo kazi. Lakini nikaja kugundua kwamba popote pale nuru ilipo, lazima giza litaanza kufanya figisu, giza litaanza kuchukia kwamba pana tatizo, pana kitu fulani, utakuta watu wanakuchukia. Ngoja nikwambie, kama anakuchukia na ameokoka, kuna problem. Kwa sababu waliookoka hawachukii mtu. Waliookoka hawafitini mtu. Waliookoka hawaendi kumnenea mtu mabaya huku na huku ili mtu asipate mkono wa ushirika anakokwenda. Waliookoka wanaliongea neno, halafu wanaliacha neno la Mungu lijitetee. Neno la Mungu linayo nguvu ya kujisimamisha. Kama unayoihubiri ni kweli ya Kristo, hubiri tu neno, inayo nguvu ya kujisimamisha. Na kama aliyoko ndani yako ni Yesu, anayo nguvu ya kujitetea. Anasema ni mkuu zaidi aliyoko ndani yenu kuliko yule aliyoko ulimwenguni. Ni mkuu zaidi. Kama aliyoko ndani yako ni mkuu, huna haja ya kumdestroy au kumharibu mtumishi mwingine. Neno unalolihubiri litamuexpose.
Neno nalolihubiri litawapa watu kutambua mema na mabaya. Anasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Kinachowaweka watu huru sio kujua kwamba mtumishi fulani ni cult, ni kujua kweli ya neno la Mungu. Wakimfahamu Yesu sana, watajua kilicho cha kweli na kilicho feki ni kipi. Ninapenda sana namna kule Marekani wale FBI, Federal Bureau of Investigation, wanavyo wa train watu wao wa fraud au wale watu wanao investigate au kuchunguza makosa ya jinai, haya makosa ya wizi labda nini na nini, wanavyo wa train, wanawafunga macho afu wanampatia noti ya kweli, anaifeel, anajua hii, anaambiwa hii ni $20, hii ni $10, hii ni 50, hii ni 1, hii ni $100. Kwa kujua, kwa kushika tu hivi mpaka yani to the touch, akishika tu noti hivi hata bila kuangalia anajua hii ni noti ya denomination gani. Akishika hivi anajua kwamba hii ni 20 imeloana, hii ni 20 kavu, hii ni 50 imeloana, hii ni 50 kavu. Sasa nikawa ninashangaa kwamba wanataka hawa wao wanakamata noti feki. Kwa nini wanawatrain kwa noti ambayo ni real? Ndio nikajua kwamba ukimfahamu mtu, ukimfahamisha sana kilicho cha kweli, akishika tu feki anajua this is fake because I know the original. Ndivyo na sisi tumekazana kwenye makanisa yetu kuwafundisha watu. Ukitaka kuitambua cult wako hivi, ukitaka kutambua Freemason wako hivi, ukitaka kutambua Illuminati wako hivi. Watu kanisani wanatembea na knowledge yamewainua mabega, wanajua Freemason, ninajua viapo vyao, ninajua nini, ninajua Illuminati wanavyofanya kazi, ninajua connection zao, ninajua yes you know Freemason, yes you know Illuminati, yes you know all that, but you don't know Christ. Problem inakuwa iko hapo. Watu wamejaa kwenye mitandao, kwenye Facebook, ni shida tupu. Watu wanavyofahamu kuhusu ulimwengu wana knowledge makubwa. Lakini kuna ile tenzi inasema zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Nimfahamu Yesu. Jesus is the real knowledge. Elimu zingine zote ni feki. Watu wako wewe mtumishi, wakimfahamu Yesu sana, wakamfahamu msalaba wake, wakaifahamu damu yake, wakaufahamu ukombozi wake, hutakuwa na haja ya kumporomosha yule mchungaji mwingine ili wewe uonekane huko juu. Hutakuwa na haja ya kuwanenea wale vibaya ili wewe uonekane huko vizuri. Hutakuwa na haja ya kumtesa yule ili wewe upate ahueni. Ihubiri tu kweli ya Kristo, mengine yote Mungu atashughulika. Ukiangalia tena ule mstari wa 15 anasema, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Unakumbuka mitume Petro na Yohana, nadhani ni Yakobo, sorry, wamekamatwa, wamepelekwa kule kwa Sanhedrin. Wamefika kule wametandikwa viboko, wamecharazwa. Nyinyi hatukuwakataza kuongea kwa jina hili. Wametandikwa viboko, watu wazima wametandikwa viboko, yani wametoka kule wanajikuna. Lakini nikaangalia reaction yao wakati wanatoka kupewa ile adhabu. Ni watu wazima. Kumbuka ni mitume. Kumbuka Paulo alivuliwa nguo sokoni hadharani, mtume. Lakini watume wa siku hizi kidogo da, mabodyguard, miwani meusi, wenye earphones na nini, mpaka uvuliwe nguo itakuwa kazi kidogo. Mpaka upigwe mawe itakuwa kazi kidogo. Mpaka wapite kwa mabodyguard wakufikie. Ushaingia kwenye gari, ushawasha AC, unakimbilia kwa mke wako. Lakini kwa sasa hivi Mungu atusaidie. Angalia hawa wametoka mitume, wametandikwa fimbo, wametoka wanashangilia. Nikaangalia wanashangilia nini? Wanasema tushangilie kwa sababu imetupasa kuteseka kwa ajili ya jina lile, kwamba wow. Yaani wao kutandikwa viboko kwa ajili ya Yesu wanaona ni kitu cha, yani ni CV, ni nyota imeongezeka kwenye mabega. Mungu ainue kizazi chenye mentality hiyo. Watu wakikusingizia mabaya unapofungwa ndani, uanze kuona kwamba unateseka kwa ajili ya jina.
Watu wanapokuchongea kwa ajili ya hiki, wanapokusemea mabaya kwa ajili ya kwa watu kwa hiki na kile, ufurahi ndani kwamba unateseka kwa ajili ya jina la Kristo. Lakini usionekane unateseka kwa sababu ni mwizi labda, au umemhujumu mtu huko na wao wamekushtaki, wamefanya vitu ya namna fulani. Sizungumzii mateso ya namna hiyo. Ila kama unateseka kwa ajili ya lile jina, basi furahi kwa sababu roho ya utukufu inakaa kwenu. Ningependa kuangalia kwenye Wafilipi sura ile ya 3. Napenda kupasoma hapa kwa sababu pana maana fulani. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10. Paulo anasema ili nimjue yeye, anamzungumzia Kristo, na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kufikia kiama ya wafu. Anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kufikia kiama ya wafu. Paulo anataka kumjua Yesu, sio tu uwezo wa kufufuka kwake. Huwa mara nyingi unasema kwamba ninapenda kushiriki kufufuka kwa Kristo, si ndio? Lakini anazungumza na ushirika wa mateso yake, kwamba niweze vile vile kushiriki sio tu kufufuka kwake, ila na mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Wow! Hivi ni Wakristo wangapi jamani mnataka kufanana na Yesu kuhusu kutembea juu ya maji? Ni Wakristo wangapi tunataka kufanana na Yesu kuhusu mtu ameleta mikate miwili, nigawanye mikate iwe 5,000 ilishe watu 5,000? Wangapi tunataka tufanane na Kristo katika hiyo, kumwambia mtu Lazaro njoo, anafufuka, ananyanyuka, anakuja. Wangapi tunataka kufanana na Kristo katika hiyo? Lakini Paulo anataka kufanana na Kristo mpaka kufa. Yaani mpaka namna Kristo alikufa, kwamba kama alikufa kwenye mateso, na unaiona kwenye Wafilipi hiyo hiyo, anasema ninajazilizia katika mwili wangu yale yaliyopungua katika mateso ya Kristo. Imagine that. Ninajazilizia katika mwili wangu yale yaliyopungua katika mateso ya Kristo. Yaani kwamba kama Kristo hakupigwa vibao, mimi nataka nipigwe vibao. Kama hakupigwa ngumi, nataka nipigwe ngumi. Kama hakutandikwa fimbo za makalio, nataka nitandikwe fimbo za makalio. Kama hakufungwa ndani miaka miwili bila makosa yoyote, nataka nifungwe ndani miaka miwili bila makosa yoyote. Yaani Paulo alikuwa anataka kujazilizia ndani ya mwili wake yale yaliyopungua katika mateso ya Kristo. Unaona mentality ya wenzetu ilivyokuwa. Anasema Yesu anasema kwamba toka enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unaendelea kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanaoteka. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violence and the violent shall take it by force. Violent people. Paulo ni mtu violent, alikuwa ana mind ambayo iko very violent, mind yenye nguvu, yenye vurugu, yenye kutaka kufanya vitu fulani vikafanyika. Anaangalia kwamba kama Yesu hakuteswa sisi tunaangalia Yesu alivyoteswa, tunamuonea huruma, ona alivyoteswa nini na nini. Paulo anasema yani kwenye yale mateso ya Yesu kama kuna ambacho hawakufanya nataka mimi wanifanyie. Anasema nataka nifananishwe na kufufuka kwake, na kufa kwake, nikiteswa pamoja naye. Anasema nikifananishwa na kufa kwake. Wangapi wanataka kufananishwa na kufa kwa Yesu? Hii ndio mentality ambayo Mungu anakwenda kuirejesha na inakwenda kurudi. Inakwenda kurudi katika kanisa. Sizungumzii kanisa la Tanzania, no. Nazungumzia kanisa la ulimwengu mzima. Hata yale makanisa yanayosali kwa siri China, yanayosali kwa siri Yemen, Syria, yanayosali kwa siri Sudan na maeneo mengine. Makanisa yote hayo, ujasiri wa namna hiyo unakwenda kurudi kwa watoto wa Mungu, kutaka kufananishwa na Kristo. Sio kwa sababu ni watu wa malumbano, watu wa kila saa, huyu amekaa na criticize mwenzie huku, huyu ana criticize, huyu anatukana, huyu anatukana. No, ila ni kwa sababu wanahubiri kitu kimoja tu, the love of Christ. Anahubiri upendo wa Kristo kwa wenye dhambi, anahubiri upendo wa Kristo kwa watu wote. Hata hapa katika nchi yetu ya Tanzania, upendo wa Kristo unatakiwa kuhubiriwa kwa watu wote, kwa dini zote, wenye dini, wasio na dini, wote wanatakiwa kuambiwa kwamba Yesu.
Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke atakayefika kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Kwa hiyo kama unateswa kwa ajili ya ujumbe huo, basi unateswa kwa ajili ya kitu sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitakuja kuendelea na kipindi changu siku nyingine katika saa kama hii, wiki ijayo katika saa kama hii. Jina langu ni Apostle DANIEL MUSOKWA wa New Testament Ministries. Tunapatikana pale Gogo Msikitini. Unapotokea upande wa Tegeta, unapofika tu kituo cha Gogo, hapo kushoto kwako kuna jengo lina frame chini pale juu. Tunakutana siku za Jumapili saa 3 sharp asubuhi na siku za Jumatano saa 11 na nusu sharp jioni. Lakini vile vile siku za Ijumaa tuna ibada interdenominational. Huwa wanakuja watu kutoka madhehebu mbalimbali, kwa sababu hata uongozi wenyewe ni wa watu wa madhehebu mbalimbali. Tunakusanyika pamoja, tunaita Tehillah Friday. Tunakutana pale Kawe opposite uwanja wa Tanganyika Packers, kuna jengo la ghorofa pale chini, kuna ukumbi unaitwa Andre and Ross, nadhani wanaita kituo kwa Joseph kama sikosei, karibu na msikiti pale. Tuko pale siku za Ijumaa, tuna nusu mkesha, tunafanya kuanzia saa 1:30 mpaka saa 6 usiku. Saa 1:30 mpaka saa 6 usiku ni ibada ya kusifu na kuabudu. Watu tunakuwa na wakati mzuri sana wa kusifu na kuabudu, wenye kunyosha mikono, wenye kupiga magoti, wenye kugalagala chini na kusikiliza neno la Mungu ambalo halina dini ndani yake, limejaa unyu ya Kristo, halina dini ndani yake. Hatuna dini pale, tuna Kristo tu. Tunakuja kusikiliza pendo la Kristo na kumshiriki pamoja, na kunywa maji pamoja na kufurahi pamoja katika Kristo. Inaitwa Tehillah Friday. Tunakuwepo siku za Ijumaa pale Kawe opposite viwanja vya Tanganyika Packers kuanzia saa 1:30 jioni. Basi Mungu wangu awabariki sana. Wale wanaotaka kuwasiliana, namba zangu za simu ni 0767 805 001. Mungu awabariki sana. Amen.
Ijumaa hii tuko hapa tena, ni Tehillah Friday. Tehillah Friday, usikose.